Ya tano, aya ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, aya ya tano. Anasema wenye rehema watarehemiwa na wenye moyo safi watamuona Mungu. Kila mawazo machafu hutia hali ya tamaa mbaya na kumfukuza Roho Mtakatifu. Sawa? Kwa hiyo Mungu akiwa ametupatia, alitupatia sheria ambayo kama si kwamba ndiyo inapatana, sio kwamba kama hiyo sheria sio kwamba ndiyo mawazo, basi hiyo sheria inapatana na mawazo matakatifu na inafanya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo. Anasema kila mawazo machafu hutia hali ya tamaa mbaya na kumfukuza Roho Mtakatifu. Bwana anaweza kumsamehe mwenye kutubu, walakini ingawa amesamehewa, roho yake imeharibiwa. Usemi wote mchafu na mawazo yote machafu lazima viepukwe na mtu anayetamani kufahamu mambo ya mbinguni ambayo ni ukweli kamili. Kwa hiyo mawazo machafu yanahamisha structure ya ubongo kutoka kwenye ule muundo wa awali, ujenzi ule wa awali, kwenda katika ramani nyingine ya ujenzi. Na ndiyo maana ukishaanza kujenga katika hayo mawazo machafu, hatimaye unakuta mpaka structure ya usoni inabadilika, macho, rangi ya macho inabadilika, hata mdomo pia unaweza lips zikabadilika kulingana na maneno ambayo mtu anakuwa anazungumza. Na kuna uwezekano kwamba kadiri ya vile ambavyo mawazo mabaya yanakuwa yameendelea kuwepo, kuna uwezekano pia kuathiri fuvu, muundo wa fuvu la mtu. Habari ya saizi, watu wa Mungu. Mimi nimefikia mahala ambapo kama kuna Muislamu kweli kweli anaye practice Uislamu, ukikutana naye unaelewa kwamba huyu ni Muislamu. Sijui na nyie, yani ukikutana kabisa na Muislamu ambaye kabisa yuko pure katika Uislamu practice, ukikutana naye unaelewa kwamba huyu ni Muislamu kabla aongee chochote. Na wakati fulani mimi nakuwa, ilikuwa ni rahisi ukikutana na Msabato kuelewa huyu ni Msabato. Yaani kuanzia kwenye nywele alivyochana, hata kama ni mwanaume, jinsi alivyovaa, namna anavyoongea na anavyotembea, kabla hata aongee chochote, ulikuwa ni rahisi kabisa. Nakumbuka niko na umri kama miaka mingapi hivi siwezi kuelewa, lakini nilikuwa na umri wa kuweza kuhesabu pesa na kurudisha chenji. Nilikuwa nimetumwa kwenda na mama kwenda kuuza samaki wale wa kukaangwa. Alikuja bwana mmoja, sijawahi kuonana naye. Ilikuwa ni masaa kama ya saa 12 hivi. Namkumbuka mpaka leo kwa sababu sijui kwa nini picha yake, tukio lilikaa kwenye akili yangu. Kwa sababu nilifanya ujasiri kwa mara ya kwanza kurudi nyumbani nikiwa sina hela na nimemwambia mama nimekopesha. Na yule niliyemkopesha simjui. Alipokuja kwangu pale aliniambia wale samaki amependa na hana hela, ameacha nyumbani, anatoka kanisani akuchukua hela. Akaniambia hivi, nipatie samaki kesho muda kama huu, si utakuja? Nikasema yeye, nitakuwepo, nitakuletea hela yako. Ilikuwa niko pale, niko na binamu yangu ambaye naye tulikuwa tumeenda naye, naye alikuwa yuko na samaki pale anauza. Basi ni mbali, ni kutoka kijiji hicho kwenda kijiji kingine ambako tulikuwa tumeenda kuuza samaki. Na kwa kweli mimi ndio ile mara, na huyo mtu anaishi kwenye kijiji huko, lakini kwa watu sipaelewi. Kwa hiyo barabarani Akaniambia hivi, mkopeshe tu yule binamu yangu, huyo ni msabato, hawezi kukudhulumu. Akaniambia vile. Kweli alikuwa na nywele size kama za Wycliffe hivi au kama za kwangu hivi nini. Alivyoongea wala hata hakuongea maneno mengi ya kunishawishi, hapana, aliniambia tu hivyo, nipe samaki au kesho nitakupitishia hela yako. Nikamwangalia usoni, na kabla sijatoa maamuzi yoyote, yule binamu yangu naona aliona mimi nakuwa na wasiwasi, akaniambia hivi, huyu ni msabato, mpatie tu atakuletea. Kwa hiyo nikampa wale samaki, nikamfungia, nikampatia. Nikaenda nyumbani nikamwambia mama hivi, nimekopesha samaki. Uliyemkopesha unamjua? Nikamwambia simjui, ila ni msabato. Umeelewa hapo? Kwa hiyo ni kweli, kesho yake muda ule ule yule bwana alikuja akafika akanipatia ile hela. Nilikuwa wakati sijawa msabato, ila ndio nilikuwa niko najifunza tofauti iliyopo huku nilikokuwa na kule, tayari nilikuwa nimeshaona huko kuna shida. Kwa hiyo iliniongezea sana ujasiri wa kuamini kwamba dini hii ni ya kweli kabisa. Lakini sio msemo wa Nyerere, alikuwa anazungumza akiwa anasema alikuwa Marekani, akiwa anasema hivi, akiwa kule alikutana na Mkenya wakiwa wamealikwa kwenye Washington pale kwa mama mmoja. Nyerere yuko hapo, alikutana na Wakenya wengine wakiwa hapo na Waganda walikuwa na Mkenya alikuwa pale, akamwambia hivi, wakawa wanaongea ongea juu ya mambo ya kijamii, akasema nyie Watanzania kwa kweli mko vizuri, mambo ya ukabila ni vigumu ukikuta Watanzania wako hapo kujua kwamba huyu ni kabila gani, lakini kwetu sisi Kenya hiyo ni common kujua kwamba huyu ni kabila gani. Sisi ukabila uko kwa kiwango cha juu zaidi. Nyerere akasema, mama, hayo yalikuwa ni zamani, sasa hivi na sisi watu wanatafuta ukabila, na sisi watu wanaona raha siku hizi kujitambulisha kwa ukabila, kujivunia makabila. Kwa hiyo na mimi niseme hivi, hayo yalikuwa ni zamani wa Sabato kuaminika katika jamii. Leo mambo hayako hivyo mama yangu, kwa sababu ile identity ya usabato kabisa imefukiwa. Na nabii anasema mstari wa utengano unaotenganisha kati ya ulimwengu na kanisa umekuwa hauwezi kuonekana hata kwa macho, kwa masikio wala kwa akili, katika kitabu cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Sasa Mungu anatafuta kundi la watu ambao watarejea kwenye ile identity, na hakuna namna nyingine ambako tunaweza kujenga zaidi ya kuziimarisha akili zetu katika hiyo foundation ambayo Mungu amefanyaje, ametoa. Msingi ule ambao Mungu ametoa lazima tujenge pale. Lakini swali langu ni hili ambalo ndio tutashughulika nalo hapa, tuelewe umuhimu wa msingi huu. Kabla ule msingi haujatolewa, mwanadamu alikuwa amejenga wapi? Mawazo yake, je, halikuwa hawazi? Ikiwa mwanadamu alianguka, tunasemaga hivyo, alianguka kutoka kwenye ukuta ambao ni wa sheria ya Mungu. Ah, hapana, ambao ni wa sheria ya nani? Ya Mungu. Kuna wakati pia kufanya matengenezo, kuna kufanya matengenezo ambayo ni process ya kurudi kwenye sheria, kunaitwa kujenga ukuta. Uongo kweli? Na hata kazi ile ya kujenga hekalu, ukuta ule waliokuwa wanajenga kuta zile za hekalu, wakiwa wameshikilia pande mwingine silaha, wakati mwingine pande mwingine mkono mwingine wanajenga, kunaitwa ujenzi wa ukuta ule wa hekalu, kunafananishwa na ujenzi wa maisha ya Kikristo, yaani kurejea katika sheria ya Mungu, matengenezo ya kiroho, ujenzi wa kiroho, ambao matengenezo ya kiroho lazima ujenge. Na Paulo anatuambia kila mmoja angalie jinsi anavyojenga na ni vitu gani ambavyo anatumia kujenga. Ikiwa ni mawe yatajaribiwa, lakini ikiwa sio mawe yataungua, yatateketea yatakapokuwa yanajaribiwa. Kila mmoja ajiangalie jinsi anavyojenga.
Kwa hiyo mwanadamu alipoanguka, alianguka kutoka kwenye ukuta, kutoka kwenye msingi ambao Mungu alikuwa ameuweka tangu awali, na akaenda katika ukuta mwingine, na akaanza kuwa anajenga hapo, na amejipatia ukuta mrefu wa mawazo mengi katika ukuta huo huo wa uasi, na matokeo yake hata sura zetu zimeharibika, zinafanana na kule tunakojenga kwenye ukuta ule wa uasi ambao mawazo yake ni kinyume na mawazo yanayopatikana kwenye ukuta wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo foundation ya ule ukuta mpya na msingi wake jinsi ulivyo na jengo zima liko katika muundo huo wa uharibifu ambao sisi tunao katika tabia. Kwa hiyo Mungu anachofanya anatoa ramani ya ujenzi kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya pili. Ramani ya ujenzi wa hekalu kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya pili. Ngoja nisome nukuu hapa, sitaipata. Ngoja nisome hapa kama nitaipata. Katika Special Testimony on Education ukurasa wa 73, sio utapata brother wiki. Special Testimony
SP.
On Education page 73 73 page, Special Testimony on Education
Page.
73, 73, 73. Kuna maneno hapo, hebu si utasoma haya, sijui, ila anaanza katika sheria ya Mungu ametupa.
73 inaanza, the great work of parents and teachers is character building.
Nafikiri utasomea hapo sababu tuone, tutaenda tutaona lote tukapata hicho nukuu hapo sijaweka.
Okay, sasa nazungu, the law is great standard of righteousness. It represents the character of God and it is test ama ni tofauti.
Juu yake, nenda kwa juu yake
The foundation firmly laid.
hiyo nasoma ni Eh?
The foundation firmly laid. We need wisdom that we may know how to build. When Moses was about to erect the sanctuary in the wilderness, he was cautioned, "See that thou makest all things according to the pattern showed to thee in the mountain." In his law, God has given us a pattern.
Aha. What is pattern? In his law, God has given us what? A pattern. Pattern tunaweza kusema ni nini?
The blueprint.
Blueprint tunaweza kusema ni nini? Bado tuko kwenye Kiingereza, baadaye tuje kwenye Kiswahili.
Nafikiri
Tunaweza kusema ni ramani.
Kwenye usafiri ni ramani.
Ni kitu ambacho ni cha kufuatishia, kitu ambacho
Kwamba lazima hiyo kazi utakayokuwa unafanya upitie hapa, yaani uende hivi na muonekano ni huu,
Kwa mfano,
mpangilio ni huu.
Kwa mfano tulikuwa tukichora coins kwenye paper, kwenye karatasi kama hii, tunaweka chini coin, alafu naanza kushade hapa juu juu ya coin, alafu baada ya hapo unakuwa umechora coin.
Aha. Alafu inaonekana
So hii coin huku chini inaweza kuwa ndio pattern hii ninavyoelewa.
Aha. Tumeelewa huyu maneno yake. Kwa hiyo tunahitaji sisi kujenga jengo ambalo lazima liwe na muonekano kama jengo lile lililo wapi?
Kwenye sheria.
Lililo kwenye sheria ndiyo pattern ambayo inatusaidia, sio jengo lenyewe, si eti? Ila ni mwongozo wa jengo utakalojenga, ndiyo msingi wa ile jengo utakalojenga. Sasa tunapojenga lazima tufuatishe pale. Tutakapokuwa tumefuatisha pale, then tukahitimisha ujenzi wetu kwa tumefuatisha pale, then tutakuja kuangalia kwamba jengo tulilojenga hapa liko pacha kabisa na jengo moja lililo wapi? Lililo mbinguni. Kwa hiyo mbinguni kuko na jengo ambalo ramani yake ndiyo Mungu ametoa kwa kupitia hiyo sheria. Sio kwa kupitia, ndiyo hiyo tunayoita sheria. Sasa Mungu ametoa hiyo sheria, ametuambia tuanze kazi ya kujenga. Tutakapokuwa tumehitimisha kujenga, jengo letu lazima liwe linafanana na jengo moja lililo wapi? Mbinguni. Habari ya saizi. Haha. Kwa hiyo ndio kusema kwamba kitabu cha vielelezo hivi sijui nitapata wapi. Nisamehe, unifuatie kitabu changu cha vielelezo kule ndani pale, kina cover kama hii. Kwa hiyo sheria imetupatia sisi kazi ya ujenzi. Ndicho ambacho Mungu anashughulika nacho sisi kwetu leo, tufanye kazi ya ujenzi. Sasa ugumu tulio nao ni huu, maana tunakwenda kujenga, kuna ujenzi mwingine ambao umefanyika. Kwa ni mpaka ambapo tutakapouchukia ule ujenzi wa kwanza, tukatamani kuwa na jengo jipya zuri lililo kinyume kabisa na lile jengo la kwanza, lazima kwanza tupate usumbufu, kwa sababu lazima tubomoe. Na sio kubomoa tu ukuta, lazima tung'oe mpaka na mawe na msingi wote ulipokuwa, tusawazishe, tuanze ujenzi mpya. Bwana ni mwema. Hiyo kazi sio rahisi. Kwa sababu jengo tulilonalo halifanani na jengo lolote kule mbinguni, halifanani na jengo lolote kule mbinguni. Na hivyo hakuna mtu atakayebebwa kwenda mbinguni akiwa yuko anaishi katika jengo hilo ambalo linaenda kuharibu mpangilio wa ramani na ujenzi wa mbinguni. Hakuna mtu ataweza kwenda, kwa sababu tu pia msingi tulio nao ambao tumejenga jengo si tu umetuharibia muundo wa ndani, lakini pia umetuharibia muundo wa nje, kiasi kwamba Mungu haoni sababu tena ya kuchukua structure hii tulio nayo ya mwili wetu kuihamisha kwenda wapi? Mbinguni. Habari saizi, kama una mguu wako unapokuwa unaoga huo unauangalia, ukiwa unaukata kucha huo unauangalia, kwa sababu this is the only time we have tunapokuwa tunaishi kuonana na huu mwili. Hatutakuwa nao tena wa hivi. Na siku Mkristo anazikwa, Mkristo ndio kwa heri huwa ameachana na mwili wake. Kwa hiyo hata nafikiri wale ambao wanakubali kuchomwa moto, Wakristo waliokubali huko nyuma kukatwa vichwa kama kina Paulo waliokubali, walielewa kwamba huo mwili kazi yake umeshamaliza, hauna maana, hauna kitu tena ambapo utauhitaji kuutumia. Hakuna maana utahitaji kutumia, ni wakati huu tu tunahitaji kutumia huu mwili. Baada ya hapa hakuna tena mara tutahitaji kuutumia. Naomba hapa nisome katika Vielelezo ukurasa wa 253 hiyo ya hiki cha Kiswahili. Kiingereza nafikiri itabidi mtu atafute ukurasa wa 332. Taomba mimi nisome hapa kwenye Kiswahili aya ya pili kutoka mwisho, anasema hivi. Anasema tabia iliyoumbwa kulingana na mapenzi ya Mungu ndiyo hazina pekee tu tutakayohama nayo kutoka katika ulimwengu huu hadi katika ulimwengu ujao.
332. Tabia, sawa, tabia ambayo imeumbwa kwa kulingana tabia iliyoumbwa kulingana na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Yanaonekana wapi? Katika sheria ya Mungu. Ya pale ndiyo Yesu anasema nimekuja ili niyatende mapenzi yako. Unaona, yo Yesu anakaa akiishi akidhihirisha sheria ya Baba. Hiyo ndio tunaelewa, ndicho hicho Mungu aliteremsha kwetu. Kwa hiyo kuna kazi ya kuumba, ya uumbaji ambayo iko inaendelea, ambayo inaumba nini? Tabia. Na tabia inakaa katika ubongo, si ni hivyo? Unaona, ni ubongo ambao una operate viungo vingine, yaani
Mwalimu,
naam.
Wakati wanadamu aliumbwa, wakati mwanadamu aliumbwa,
Ndiyo.
Mwalimu, Mungu aliumba mwanadamu akiwa na akili timamu.
Naam.
Na kulingana na akili aliyoumbwa nayo, shetani hakupendezwa na hiyo akili. Ndiposa anaanzia huko Edeni kugeuza akili ya mwanadamu kupitia kwa nyoka, ikageuza akili ya mama Hawa, na kuanzia hivyo naye pia Hawa akageuza akili ya Adamu. Na dhambi ikaanzia hapo kulingana na kukula kuovu kula mbao wazazi wa kwanza wa msingi wetu waliokula kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, uwezekano ukawa akili ya mwanadamu kugeuka na kuwa ambayo sio ile ambaye aliyoumbwa nayo.
Sawa.
Na sasa kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kula kwetu lazima tukule kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ili akili zetu zisije zikawa zikigeuka kutoka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Vyakula ambavyo tutakuwa tunakula yastahili tule vyakula visivyo vya kugeuza akili zetu, ili tusije tukakose ufalme. Asante.
Amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kutoka katika ule msingi wa awali ambao tulipewa, tulikuwa tuko tumeenda katika msingi mwingine na tumejenga huko. Lengo la Mungu kurejesha hii blueprint, hii ramani ya sheria yake ni kutaka sisi tuanze kujenga ujenzi mwingine unaopatana na ujenzi wa kwake. Kwa hiyo lazima tufanye kazi ya kuhama kutoka kwenye boma lile la kwanza tulikuwa tumejenga kwenda kwenye boma nyingine ambayo lazima tushiriki sisi kuijenga. Habari ya saizi, habari ya saizi. Hii boma ya pili ni lazima iwe boma ambayo umeshiriki wewe kuijenga kutoka kwenye ile boma ya kwanza ambayo sisi tumeingizwa na tumezaliwa kwenye ile boma, lazima tuende kwenye boma hii nyingine ambayo kwanza lazima tu experience hali ya ukiwa kwenye transition. Wakati unahama kutoka mahala pengine unaenda kwingine, utafikia kwenye maisha ambayo si kama kule pengine ulivyozoea, habari ya saizi, lakini unajenga kwa matumaini ukiwa na ramani ya nyumba yako, unaelewa nitateseka ndani ya muda mfupi tu, na nitakapokuwa nimemaliza ujenzi, nyumba yangu ikiwa imekamilika, unaiona ile ramani kwenye akili kwa mbali, si ndio hivyo? Na unaendelea kuijenga kila siku, unaijenga, fundi, unashirikiana na fundi, unajenga, unatoa maelekezo, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, unampa ramani kila siku, unakagua kama ujenzi unaendelea vizuri.
Una matumaini ingawaje hata umeweka tenti kwa nje unalala, lakini ukiangalia ile nyumba kwenye ramani jinsi itakavyokuwa imekamilika, unaiona pale, unajua shida hii niliyo nayo ni ya kitambo tu. Nyumba yangu itakapokuwa imeisha, haya yote yatakuwepo. Bwana ni mwema. Tunayo kazi lakini ya kujenga ambayo sio kazi lele mama. Itatugharimu kubadilisha mazingira hata ya kule tulikokuwa tunakaa kwenda katika mazingira mapya, kwa sababu tunatafuta kuhama kabisa jiografia kutoka kwenye ufalme mmoja kuingia kwenye ufalme mwingine. Ni kama ungehama hapa wewe leo kwenda Tanzania ukiwa na ramani yako, lakini mkononi ya nyumba utakayojenga na kila kitu cha kujengea na material na pesa iko, sio tatizo. Hauwezi ukafika tu ukaanza kuishi saa hiyo hiyo katika nyumba yako unayofikiria kujenga. Inawezekana? Haiwezi kuwezekana. Lakini kwa kuwa eneo tayari unalo mahala pa kujenga na vitu vya kujengea unavyo, si ndio hivyo? Na nyumba unayo, ila inaishi kwenye akili, haiko physical, haionekani. Unalala pale nje ukipigwa na umbu, lakini ukiwa na amani. Bwana ni mwema. Maisha yetu hapa duniani, shetani alishatukaza katika sheria za kwake, na tumezizoea kuziishi na kuzitumia. Wakati mwingine zimefanya kusapoti maisha yetu yaendelee, lakini ambayo sio halisi, kwa sababu ni maisha ambayo ni ya ukomo. Nilikuwa naongea na ndugu yangu pale jana, yeyote ambaye usiku, sio jana, ni usiku wa leo, yeyote ambaye atakosa mbingu, huyo alifanya kuwa mzembe, akatapeliwa mjini, yaani alicheza kamari maisha yake.
Mjini ndio town.
Habari ya saizi, umeshawahi kusikia habari ya mtu ametumwa, amepewa hela nyumbani na mume wake aende mjini kwenda kufanya maemezi ya mahitaji ya nyumbani muhimu, alafu akafika akakutana na wale wajanja wanaochezesha keusi na kekundu, wakamwambia hivi atazalisha akicheza pale. Umeshawahi kuona hiyo?
Ndio.
Eh? Na anacheza ile pesa kwa akili yake kwamba atazalisha iwe nyingi na atanunua mahitaji mengi arudi nayo nyumbani, iwe furaha kubwa zaidi kuliko ile aliyokuwa nayo. Na watu wengi huwa wanacheza hivyo, wale ambao hawajajua ile michezo inavyokwenda, akiwa na tamaa kwamba atavipata hivyo vyote. Unakuta unapewa redio pale ya 100,000, imeandikwa pale redio thamani yake 100,000 iko pale, alafu wameweka tu vibao pale, wameandika ile redio wameweka hapo, alafu au chupa wamekalisha hapo, alafu kuna viringi wanakupatia, sio unakuwa unalitaka hiyo, alafu mtu unakuta yuko amekazana kurusha kale karingi, rusha kaingia kwenye ile chupa ile redio, unacheza ringi ya shilingi sijui ni 5 au ni shilingi ngapi ile ringi unauzaga shilingi ngapi huku ukienda kuzinunua? Au mna hiyo michezo ya kamari ilishaisha? Au Kenya mmekuwa wajanja sana?
Wako watu wacheza kama
Sisi kwetu kule bado iko. Unakuta wako viringa, mtu ananunua mpaka anavisha mkono hadi mkono unajaa kama umo, anakuwa anachomoka ringa kama anataka ile redio ya shilingi 100,000 kwa shilingi 20. Hivi unashinda kujiuliza, hivi huyu mwenye redio anachukua na hela yeye kiasi gani kuja kunipatia hiyo redio bure? Maana yeye sasa ni bure. Sasa kama unaichukua kwa shilingi elfu hii, kwa shilingi hiyo ndogo, si 5 si ngapi, unanunua kale karingi, unaanza kurusha ule hiyo redio ya 100,000. Inawezekana hiyo? Yaani kwenye akili yako kabisa. Kwa hiyo lazima umtafsiri yule mtu kuwa muungwana mkubwa sana, kama yuko tayari kukupatia redio ya 100,000 kwa shilingi 5, unaelewa hapo? Kwa akili yako lazima idanganyike kwanza, muone kwamba yeye ni mtu mkarimu mno, ana vitu vingi vya kutoa kwa watu wenye uhitaji. Ndio unaweza kucheza hapo. Kama akili haijatambua hiyo, haiwezi kucheza, kwa sababu inakuwa inawezekanaje hiyo hapo? Kwa hiyo watu wote ambao wako wametumia muda wao na pesa zao nyingi kutafuta elimu, sawa, wametumia muda na pesa zao kutafuta magari, kutafuta majumba makubwa, wakidhani kwamba haya majumba wataishi nayo milele ni ya kudumu. Mwisho wa siku yatakapokuwa yale majumba yote yameshuka chini, au wameenda makaburini, wameyaacha yakiwa yamesimama hapo, hayana mtu hawezi kuyaishi. Muda wao waliotumia, wametumia muda halisi na wametumia nguvu kabisa halisi, ila kwa kununua vitu ambavyo ni vibovu.
Haviwezi kusaidia. Mzee wa kanisa, si ni kweli? Kwa hiyo ni heri muda huu tulio nao ambao ni halisi tuutumie kununua vitu ambavyo ni halisi. Fungu lile linasemaje? Yesu anasema mimi naushuhudia ulimwengu huu, mnanikasirikia kwa sababu mimi naushuhudia ulimwengu huu kwamba kazi zake ni nini? Ni mbovu. Kwa hiyo kama tunatumia muda mwingi kwenye kujenga na kujishughulisha na vitu ambavyo ni vya dunia, ni vya kitambo tu, kimsingi tuko tunatumia hazina yetu ya thamani ambayo ni time na uzima huu Mungu aliyotupatia kwenda kupurchase vitu ambavyo ni nini? Ni vibovu. Alafu wanasema kwamba time lost cannot be recovered. Si eti? Sawa? Sasa kwa hiyo nini? Time, dhahabu inaweza kuwa recovered. Yes or not? Almasi, sijajua mimi almasi nayo inaweza kuwa recovered, sijui. Ni madini kama madini mengine. Kwa hiyo kila namna ya utajiri ulio duniani, money can be recovered. Everything in this world created by man can be recovered. Hata na mimea mingine. There is only one thing, time. Kwa hiyo tunapokuwa tunaishi, tuna pesa, tuna vyovyote ambavyo tunavipata katika dunia hii, lakini kama tunatumia muda wetu mwingi kwenda kununua vitu ambavyo yani ni vibovu, then tumetumia, ni matumizi mabaya ya muda ambao Mungu ametupatia. Umepata pale? Miaka 1800, hebu tafuta hiyo na kazi zake ni mbovu, andika tu hiyo kazi zake ni mbovu, utapata hapo kwenye ya Kiswahili. Miaka ya 1800 walikuwa wameanza kuja wazungu katika dunia yetu hapa ya Afrika, si ni hivyo? Na Mwafrika alikuwa ameishi muda mrefu akiwa isolate kutoka katika ulimwengu mwingine, asielewe kwamba kuna white skinned people. Kwa hiyo wakati wazungu walipoanza kuja, mtu mweusi alipokuwa katika mgusano, katika contact na mtu mweupe, yani ilikuwa ni surprise. Ni surprise kwa mzungu mwenyewe, lakini pia ni surprise kwa Mwafrika mwenyewe. Walipokuja in contact each other, wakaonana kwamba huyu yuko na rangi nyeusi na huyu yuko na rangi nyeupe. Kila mmoja akamshangaa mwenzake, inawezekanaje kuwe na mtu yuko hivyo eh? Sasa biashara ikaanza kufanyika baina ya hao watu wawili. Kuna wakati ambapo back in time huko watu waliwauza ndugu zao kwa kutumia kioo. Umeelewa hapo? Wengine waliuza kioo kwa dhahabu, wakiexchange na dhahabu. Mzungu anatoa kioo, alafu Mwafrika anatoa nini? Dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu aliangalia kwenye kioo akaona sura yake kwa mara ya kwanza, wakati ambapo hajawahi kuiona, na kama amewahi kuiona labda ni kwenye maji, na pengine kwenye maji picha haiwezi kuwa clear, lakini anapoangalia kwenye kioo akaona picha yake clear, kwa kweli akashangaa, hiki ni kitu cha namna gani? Akakiona ni cha thamani kubwa. Na watu walikuwa wanafanya biashara hiyo hata ya kuuza wanadamu wenzao kwa kioo. Lakini as time went on, time ilikuja kuprove kwamba kioo ilikuwa ni nini? Ni kazi mbovu. Ukija kuishi leo dunia hii, kama yule mtu atarudi, lazima ajione kwamba alikuwa mjinga sana kwenye kiasi cha kuuza ndugu yake kwa kutumia nini tu, kwa mabadilishano na kioo. Si akirudi leo atajiona yuko ana akili? Eti kioo leo unaweza kupima ukalinganisha na thamani ya mtu. Ha. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tunayashughulikia leo. Kwa mfano, gari linanihangaisha leo hadi natengana na Mungu kwa ajili ya kwenda kulitafuta.
Kujenga nyumba kunanihangaisha leo hadi natengana na Mungu kwa ajili ya kwenda kutafuta nijenge nyumba. Kuvaa nguo kunanihangaisha leo hadi natengana na Mungu kwa ajili ya kwenda kutafuta hiyo. Na staili nyingi, hata watu, hata kujipamba, kufanya nini ambako tunajipamba, unaweza kujiuliza hiyo staili unayojipamba nayo ni ya kudumu au ni moja ya kazi mbovu ambazo kesho katika ulimwengu unaokuja zitathibitika kwamba zilitumia muda wetu bure kwa hasara.
Mwalimu,
Naam.
kulingana na uumbaji ambao mwanadamu aliyoumbwa nao.
Naam.
Mwalimu, kulingana na uumbaji ambao mwanadamu aliumbwa nao, hakuna mwenye aliumbwa akiwa na ngozi nyeusi wala nyeupe.
Naam. Ndio. Ndio.
Waliumbwa tu na ngozi moja, lakini kulingana na mazingira ya mwanadamu kuishi, ndio sababu ngozi za wanadamu huwa zaonekana ingine nyeusi na ingine huwa nyeupe. Nakumbuka wakati nilitoka, nilikuwa nchi za ng'ambo, nikiwa huko Asia. Nikitoka hapa Afrika nilitoka nikiwa mweusi jinsi mnavyoniona. Wakati nimeenda huko Asia, nchi inaitwa Jordan, kuishi pale nikageuza nyuzi, nini yangu, ngozi yangu na ikawa nyeupe. Sasa nasema ya kwamba ukiona mzungu ni mweupe inategemea na climate ya huku. Ukiona Mwafrika ni mweusi unakumbuka climate anayoishi. Kuna wale ambao wanaishi Capricorn, kuna wale ambao wanaishi Equator na kuna wale ambao wanaishi Tropic of Cancer. Sasa mahali kama jua ni kali linapiga mtu direct, lazima mtu ngozi yake igeuke iwe nyeusi. Kwa hivyo sisi wote Mungu alituumba tukiwa kala moja, na tusije tukakozeshe Mungu kwa kuuliza maswali, mbona sisi ni weupe wengine ni weusi? Asanteni.
Amina. Barikiwe na Bwana.
Kitabu cha Yohana.
Kitabu cha Yohana
sura ya 7. Aya ya 7. Ambayo inasema ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu.
Ndiyo, ndiyo, Okay, sawa. Kumbe shida ya Yesu ilikuwa anashuhudia, anatoa ushahidi kwamba kazi za dunia ni nini?
Mbovu.
Mbovu. Ndio maana Yesu akuvuta wanafunzi wake katika kazi nyingi zinazofanyika hapa duniani, aidha za biashara au nini. Yesu akuwavuta sana kwenda huko, labda aliwavuta kwenye kilimo sana pale. Naona alitolea mfano mingi ya mimea na vitu vya asili, kwa sababu mwanadamu anahitaji maisha yataendelea ya kula na kunywa. Sasa kazi za dunia hii zikiwa ziko mbovu, ni za muda mfupi ambazo zitaisha, lakini kama tutashughulika kujenga kwenye kazi ile ya inayofanana na kazi zile za mbinguni, tunakuwa tumejenga kitu kilicho bora na cha thamani. Lakini ujenzi wetu lazima ufuatane na ile ramani ambayo Musa aliyopewa wapi?
Sinai.
Mlimani. Tumemaliza nafikiri kusoma ile tuliyosoma pale na Brother Wycliffe, naweza kuirudia hapa kwa Kiswahili nayo anasema katika sheria yake Mungu ametupa ramani, kituo. Ujenzi wa tabia yetu unatakiwa kuwa sawasawa na mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Sheria ya Mungu ni kiwango kikuu cha haki. Kwa hiyo tunayo kazi ya kujenga sheria, ya kujenga nini? Tabia ambayo tumeambiwa kwenye vielelezo ndiyo hazina pekee tu tutakayoama nayo kutoka hapa duniani kwenda nayo mbinguni. Tabia.
Kwa lazima kujiangalia kwamba hii tabia nilionayo, aidha katika kuvaa, aidha katika kujipamba, aidha katika kufanya biashara, aidha katika usemi, je, naweza kuhama nayo kwenda kuishi nayo katika makao ya mbinguni? Mfano, kama navuta sigara, naweza kuchukuliwa nikiwa na tabia hii ya kuvuta sigara kwenda kuishi nayo katika makazi ya mbinguni? Eti inawezekana hiyo?
Hapana.
Ni ngumu. Kwa hiyo chochote ambacho mimi nakifanya, kwa mfano akina mama wako na ile tabia wanapaka vile vitu vyekundu, wanavipaka wapi? Kwenye mdomo vile, sijua vile material. Maana unabadilisha appearance for a short time, unakuwa tofauti. Mtu akikuona unaweza anafikiri, wakati mwingine inagharimu sana. Ukiona mtu labda amepiga picha, unaanza kuchungulia hivi, huyu mdomo huu itakuwa ni wa kwake kwa asili au utakuwa ni tofauti, mpaka unaangalia yaani unapata shida kuelewa kwamba ni nini na una
Kama ni asili.
Ama ni asili au ni nini. Kwa hiyo ni message gani unayotuma kwenda nje? Unatuma message ambayo ni ya udanganyifu, ha? Kwamba ndio hivyo mimi nilikuwa nimeumbwa niko hivyo, si eti? Au ndio mimi nilivyo ngozi yangu kwenye mdomo, lakini kumbe sio yenyewe, inawezekana, si eti? Sasa hiyo nayo lazima ianzie kwenye wazo. Hakuna kitu ambacho mwanadamu anafanya ambacho sio wazo. Yaani kimsingi ni hivi, yaani kwenye science, kwenye fizikia wakigawa particles, then the smallest particle ambayo haiwezi kuwa divided into another particle inaitwaje? Sijui siku hizi wameshagundua tena, zamani kwa tunajua ni atom, si ni hivyo? Hiyo ndio the smallest particle ambayo huwezi kuidivide, sawa? Sasa katika maisha na katika ujenzi wa tabia, sawa, material tunayotumia sisi katika ujenzi wa tabia yetu, the smallest particle which cannot be divided ni wazo. Yaani tabia ya mtu, maneno mimi napoongea yanadhihirisha tu mawazo niliyo nayo kwa ndani saa hii, sawa? Au tendo ninalotenda, tendo sio tendo, ni udhihirisho wa mawazo niliyo nayo. Habari ya saizi. Kwa hiyo tabia ya mwanadamu inaanzia kwenye the lowest particle, the smallest particle which cannot be divided, ambako ndiko tabia ya mwanadamu inapoanzia. Sijaona bila shaka hata ya Mungu inaanzia hapo, ni kwenye wazo. Nyuma ya wazo hakuna kitu kingine kinaendelea. Kwa knowledge, kwa elimu ambayo Mungu ametufunulia kwenye maandiko, unaanza na wazo, baada ya wazo unakuja kwenye neno. Your wazo, your thought becomes an neno inaitwaje kwa Kiingereza jamani?
Word.
Word. Eti kutoka kwenye word you come to what? Action. The action repeated ina become what?
Habit.
Tabia. Mazoea yale inakuwa ni nini? Ndiyo tabia yetu tunaita. Kwa hiyo if you want to change, don't struggle to change the action repeated. No, hapa utafaulu kwa sababu hii action tayari imeshakuwa constructed huko kwenye wazo. Kwa hiyo huwezi kuanzia kubadili hapa. Kama unataka kung'oa kabisa nyumba hiyo ibomoke, hiyo isiwekwe, unataka kubomoa, hata kubondua, unashughulika na tofali la juu, sijui kwenye lenta, wakati msingi bado umesimama vile vile, unafanya kazi ya kuchelewa. Nenda katindue ukuta, msingi wa ukuta, hapo ndio kuna nyumba inasimama. Kwa struggle, katapila zile si zinakujaga zinasukuma miti inang'oka mpaka na mizizi moja kwa moja pale, unaiona iko pale ila mwanadamu aliyefanya pale kazi na msumeno amekata tu kwa juu, si ndio hivyo? Ila katapila yule akienda kuipush, unaona mti wenyewe unashuka mzima mzima, waga ukatiki kwa juu, sijui hapo kama vile mwanadamu amefanya, unang'oka wenyewe mzima mzima na mizizi yake, analisukuma au analibeba, linakaa pale, linaanza kupigwa na jua kwenye kiangazi.
In fact, nilikumbusha, nimewahi tumia hizi makatapira hizi
Sawa.
Kwenye msitu. Nilikuwa nafungua barabara na kujenga damu.
Sawa.
Na kitu moja niligundua,
Mahali nilikuwa nimekata miti ikabaki ikiwa shina,
Sawa.
Katapila ilikuwa inasumbuka kutoa, lakini mahali ambapo ni msitu msitu hivi ilikuwa inatoa yani haraka haraka na nini,
Inatembea haraka sana.
Nakumbuka yule driver akaniambia, kama ulikuwa unajua kufanya kazi hii ya katapira haungekata, kwa maana ukishakata huku juu unanipatia kazi ya kung'oa mizizi Kwa hiyo mwishowe nafikiri imenipatia wazo jipya ya kwamba wakati mwingine, wakati ambao tumekuwa tumekatakata huku juu bila kwenda kwenye misingi kule, basi hata mwisho kuja kurudi kwenye misingi baada ya mtu ameshakatiwa kata huku juu inakuwa ni vigumu kuondoa, inakuwa imekolea kule.
inakusumbua. Sawa. Inakuwa ni Kwa hiyo ni ushahidi mzuri kabisa, mahala pazuri kabisa pa kuchange tabia zetu, sawa. Kama tunataka tuanze na ujenzi, kujenga kwetu, tunataka kuanza kujenga, huwezi kuanzia nyumba kujenga juu. Lazima kwanza tubadili nini? Fikra, mawazo kwanza lazima yabadilike. Eh? Ukishabadili mawazo ni rahisi kuendelea na kazi ya ujenzi. Mimi wakati niko university, nafikiri nilikuwa niko mwaka wa pili, nikiwa mwaka wa kwanza na nilivyoenda, nilikuwa niko na wazo la kwamba baada ya hapa nitaingia kwenye ajira, nitaenda kutafuta ajira na process zingine za ajira nilikuwa nimezitafuta kabla hata ya kwenda chuo, ambazo zilikuwa ziko zinangoja nitakapokuwa nimemaliza mimi, nilikuwa nangoja tu hiyo nitakapokuwa nimemaliza chuo niweze kwenda. Lakini kadri nilivyoendelea kujifunza Mungu, nilikuta kitu moyoni kinanisukuma kwamba wazo lile hasa kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Sasa nikasema hivi, mimi nimejua ukweli huu wa imani ya Kristo, then inatakiwa niipasi mimi kwenda kwa watu wengine, lakini kama mimi nikienda kuajiriwa, nafasi yangu ya kufanya hii itakuwa vidogo, itakuwa ndogo. Sasa wazo lile likaendelea kuwapili katika conscience yangu, linaendelea kugonga katika akili kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni nini? Ni wachache. Nikasema sentensi hii ya Bwana Yesu bila shaka inaapili kupata nafasi ya watu watakaopunguza nini? Uhaba, sio kuongeza uhaba. Nikasema mimi nafasi yangu ni nani atakayekuwa nayo, atakayenifanyia sehemu yangu mimi? Na kama mimi ningalikuwepo, si ningapunguza idadi ya hao ya uhaba ulioko? Kwa hiyo nikafanya maamuzi ya kwamba sitakwenda kwenye ajira, nitafanya tu kazi ya umishonari. Nilipofanya maamuzi hayo, sijaishi maisha marahisi, nimeishi maisha ambayo ni ya kustruggle, lakini nilikuwa na matumaini kwamba wako wengi ambao Mungu anawalisha, lakini hawana nini? Hawana ajira. Kwa sababu nilikuwa tayari nimefanya mabadiliko kutoka kwenye kina kabisa cha moyo. Hakuna wakati nimetafuta kuandika barua tena niende mahala popote kufanya ombi. Sijawahi kwenda chuo chochote na miaka 10 sasa hivi kwenda ninaomba nini? Ninaomba ajira sehemu yoyote. Hata kama mtu alipokuja akaniambia hivi, andika barua, hamuna. Kuna mara fulani walishanichukua mkuu wa ofisi ile akanichukua akanipeleka kwenye mkuu wa idara, akanichukua akaniambia hivi, andika hapa barua, tunachotaka sisi wewe ni barua hapa basi, kwa sababu hatuwezi kuajiri bila barua. Wewe fanya tu kuandika hapa mara moja, mimi naipeleka kule kwa mkurugenzi, inaenda kupitishiwa sasa hivi. Ile maamuzi nilikuwa nimefanya kwa ndani ya moyo ilinikatalia, ilinisaidia. Kwa hiyo tunapojenga, tunayo mawazo ambayo lazima tujenge kwa hayo mawazo. Ninapomalizia, napenda nisome maneno machache hapa. Kwenye kitabu tutapata hii kinaitwa tunaweza kusoma kwenye FLB Ukurasa wa 83 aya ya 6, Brother Wycliffe unaweza kusaidia hapo. Maneno hayo yanapatikana tena kwenye manuscript ya kwanza ukurasa wa 131 aya ya 2. Tuona ni ipi hapo itakayokuwa rahisi, au kwenye selected message ya 3 ukurasa wa 309. FLB ni ile ambayo umesoma wakati ule ya 83 aya ya 6. Umepata? FLB nimekwambia ni 83 aya ya 6, 83 aya ya 6.
Nasema
Nasema
aya 6. The law is an expression of God's idea.
The law,
Sheria ni udhihirisho wa wazo la Mungu.
Ni ufunuo,
Ufafanuzi, expression.
Inadhihirisha, inafunua, inafafanua, sijui au inadhihirisha au inafunua, ni ufunuo. Aha.
When we receive it in Christ, tunapolipokea
Aha. Tunapoipokea
wazo hilo katika Kristo, it becomes our idea.
Aha. Okay. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba hatuhitaji kuwa na idea yoyote katika akili zetu which does not come from the law of what? Or what does not come from the idea of whom?
Of God.
Of God. Kumbe akili zetu sasa zinajengwa na nini?
Na wazo.
Idea kwa Kiswahili tunaita nini? Si ndio mawazo? Si ndivyo? Kwa hiyo tabia zetu zile ambazo Mungu anawaambia hii ndio itakuwa akili yenu na hekima yenu, hiyo kumbe ni mawazo ya nani? Ni mawazo ya Mungu. Sasa pointi yetu ya ujenzi wa tabia ambako lazima ianzie, pia lazima ianzie kwenye nini?
Kwenye wazo.
Kwenye wazo. Kama hujabadili wazo, then haujakaa kwa Mungu. Habari ya saizi watu wa Mungu. Kama hujabadili mawazo, bado ujue haujakaa kwa nani bado?
Kwa Mungu.
Haujakaa kwa Mungu bado, haujakaa kwa Mungu. Kwa hiyo ujenzi wowote unaoendelea bila ya kuwa wazo limebadilishwa kwanza, ni ujenzi ambao unafanyika nje na ujenzi wa nani?
Wa Mungu.
Na ujenzi wa Mungu. Habari ya saizi?
Ndio.
Sasa tumesema hivi, tunawaza bila kukoma, wakati wote tunawaza, na maneno tunayoongea ni udhihirisho tu wa mawazo tunayowaza. Sasa kwa hiyo ni kujiuliza kila mara, hii lazima iwe practical ya mara kwa mara, kwamba saa hiyo uko unawaza, lazima ujihoje hivi, ninawaza nini? Ili wazo unalowaza linapatana na wazo la Mungu na sheria ya Mungu. Ukikuta lile wazo ukilipima halipatani, then una stop hapo kuliwaza, unajitahidi kuhamia kwenye wazo lingine. Ni jambo ngumu kuhamia kwenye wazo lingine, ni rahisi?
Sio rahisi.
Hasa mawazo ambayo ni magumu sana ni yale ambayo mtu amekukorofisha, amekutendea jambo, yaani injustice kwenye dhamiri yako, ile ambayo akili yako inatafsiri kwamba hii sio sawa, tunaitaka sisi haki, sijatendewa haki. Wazo kama lile kulihamisha, kulihama, yani kuhama, kuhamisha ubongo, kuhamisha akili kutoka kwenye ile wazo kwenda kwenye wazo lingine, hakuna kazi ngumu kama hiyo hapo. Wale ambao mmewahi kupambana na vitu kama hivyo, ni sijui kama kwa mfano mtu akakwambia hivi, kuanzia leo nisikuone nyumbani kwangu, habari saizi, Utalala. Sio hivyo. Kwa mfano tuseme ni mshiriki mwenzio kama hivi akakwambia hivi, sikutaki mimi usio unakuja nyumbani kwangu. Si hivyo? Kama mimi naye hubiri hapa, nikikutendea jambo ambalo ni la kuumiza moyo kabisa, hauwezi kulala vizuri.
Of course.
Kama mimi na Malongo hapa nikamfanyia jambo ambalo linamuumiza sana, yaani hawezi kulala usingizi sawa sawa. Itamgharimu Yesu mkubwa zaidi kushinda hiyo jaribu kuliko kama angetendewa hilo jaribu na mtu mataifa mpagani kule barabarani. Akikukanyaga mtu mpagani, mko mnatembea, alafu kama bwana mbona umenikanyaga, alafu kwa unataka nini? Hiyo ni rahisi kuambia bwana samahani, mimi nilikuwa nakuambia tu kwamba umenikanyaga ukaenda. Lakini akikukanyaga mshiriki mwenzio kamwambia umenikanyaga, alafu akakujibu kwa hiyo unataka nini? Utalala usingizi.
Naanza kuunganisha mambo mengine hata ambayo hayakuhusika hapo.
Kila ukiwa unajaribu kuwaza wazo lingine, unamuona tu yeye yuko anakuambia kwa hiyo unataka nini? Umeelewa hapo? Inakuwa ni nzito mno kustahimili jaribu la mtu wa karibu kuliko mtu ambaye ni baki tu. Haiye akili waga ikubali. Huwa inataka akili ya mwanadamu hii ya kwenye jengo hili la kitambo, huwa inataka kulipiza kisasi tu. Hawezi mimi kunifanyia hivyo, lazima na mimi nitamuonyesha tu. Siwezi kukubali mimi ujinga huo, mimi siwezi kukubali. Hata kama ni Ukristo kwa hapa hamuna atanisamehe. Ndio akili inafikia mahala inaanza kuwaza hayo mawazo, nimfanyie nini ili mimi nimkomeshe? Inaanza kuwaza nimfanyie nini, inachotaka na yeye tu apate nini? Maumivu, kurudisha yale maumivu na yeye kwenye akili yake. Kwa nini mimi amenifanyia hivyo? Kwa nini amenidharau sana? Amenionaje kwanza? Eh? Anajiona nini? Mawazo kama hayo yanakuja mengi mengi, yote yale ni shetani huwa analeta, ni Mungu. Ndio nataka hiyo.
Ni shetani.
Eti angekuwa ya Mungu ndio na mawazo ya hivyo, Yesu asingeshinda msalaba wa Kalvari. Mawazo yoyote yenye mtazamo huo, yenye mwelekeo huo, sio ya ujenzi ule wa Mungu, ni mawazo ya shetani yote ya hivyo. Ya kwa Mungu yapatikani ya hivyo. Yuda, tumekuwa wote miaka yote, halafu unakuja kunifanyia mimi hivi? Kwa kweli watu hamna shukrani. Yaani siamini kabisa Yuda, wewe ni wa kunifanyia mimi hivyo. Kwanza nimekukosea nini mpaka ukanifanyia hivyo? Huyo ndiye mwanadamu ambaye mwenye mawazo ya shetani angekuwa anawaza hivyo, si ni hivyo? Kwa wale makayafa na kina nani, Yesu angekuwa hivyo na kusema kumbe anijui mimi ni nani, subiri nitakuja timuonyeshe, si ni hivyo?
Kwa hiyo Kumbe zile kauli za unajua unaongea na nani?
Nitawaonyesha. Unajua mimi ni nani? Hizo zote Yesu hajawahi kuzungumza vile. Eh? Yaani kwa maana ya kutaka kujionyesha kwamba nitaweza kukufanya kitu chochote hapa sasa hivi. Hiyo vyote Yesu hakuwa nao. Kwa hiyo mara nyingi ambapo tunakuwa tuko tumeumizwa, alafu tukaanza kuwa tunajifikiria kwa nini amenifanyia hivyo? Yaani kwa kweli watu yani kama ndio tunasali namna hii, sijui kama tutafika. Yaani kweli mtu ndiye huwa anahubiri hapa kila siku, lakini wa kufanya hivi. Umeelewa hapo? Yeye ndiye waga anaimba pale, lakini kumbe ndiye yeye anafanya hivi. Yaani kwa kweli tukijenga hayo mawazo, tukaimarisha hayo mawazo, hapa tujenge kwenye ufalme wa nani hapo? Kwenye ufalme wa mbinguni. Ujenzi wa ufalme wa mbinguni hauna hayo matofali, hauna mawazo ya hivyo. Wapendeni adui zenu, waombeni wanaofanyaje? Wanaowauzi. That's full stop. Kazi kubwa kabisa ni kubadilisha akili, dhamiri iridhike na ukandamizwaji, iridhike na hali ya kutendewa isivyo. Dhamiri iridhike. Hiyo ni kazi kubwa sana. Yaani kama ikiingia kwenye akili ukabaki tu na staili ya kuomba ile ya mara moja, Ya mara mbili, hiyo dhambi itakupita, yaani itatokezea nje. Yaani inahitaji kuomba kusiko zaidi ya mara ngapi tu? Ile kawaida ambayo tumezoea kuomba ni ngumu kushinda dhambi. Hiyo ni kazi ngumu sana hiyo hapo inapokuwa inalalamika. Kuiambia hivi, nyamaza tu, hata kama nimekutendea hivyo, hata kama ukirudisha ukalipiza, hiyo utakuwa hamna faida yoyote, wala sio kanuni ya Mungu. Alafu ikubali, itulie kabisa, pawe amani. Kila mara lile wazo huwa linarudi, kila mara lile wazo huwa linarudi. Kwa hiyo tunahitimisha hivi, akili ya mwanadamu, ubongo wa mwanadamu una uwezo wa kubadilika. Kama ungalikuwa hauna uwezo wa kubadilika, kusingalikuwa na dhambi. Dhambi ni matokeo ya badiliko linalotokea kwenye nini? Ni ubongo wa mwanadamu. Kwa hiyo kama kuna uwezo wa kubadilisha ubongo, akili kubadilika, tuna nafasi kubwa ya kushauriwa kuepuka kuwa karibu na mambo ambayo yanaweza kupata utawala kwenye akili yetu. Kwa mfano mawazo, cha kwanza kabisa mawazo mabaya. Mawazo mabaya yanaharibu nini? Akili. Hata Biblia ikasema mazungumzo mabaya huharibu nini? Tabia njema. Si amesema hivyo? Biblia si imesema hivyo?
Ndio.
Sasa mazungumzo si ni maneno ambayo kabla ya neno kwanza ni nini? Ni wazo. Kwa hiyo mtu anayezungumza maneno mabaya, maneno mabaya, maneno mabaya, ujue moyoni mwake ndani yeye anawaza tu mawazo mengi yaliyo yeye ni nini? Mabaya. Ukiona mtu wa namna hiyo unajidistance naye. Usipofanya hivyo, akili ya kwako pia itabadilika. Kwa sababu gani? Kiujazacho moyo ndicho kinafanyaje? Ndio kinatutoka. Hapo hakuna namna utakuwa mjanja kama unashinda mahali ambapo unashindiliwa mawazo yasiyofaa. Mfano wale watu ambao wanaongea kwenye TV muda mrefu ukiwa unawasikiliza, sawa, wale wa kwenye vile vituo, labda umeweka ubiri, labda mhubiri fulani yuko anahubiri, ila wako wale ambao wanaongeaga vile kwenye TV na wengine wanaongeaga mle wa kwenye redio. Kama kila saa unakuwa unasikiliza hao kila saa, wengine saa wako kwenye mitandao kila mara kidole. Nasikia huku Kenya kumiliki smartphone watu wanamiliki nyingi. Wewe kila mara vidole viko vinateleza, ila wale ambao huko unasikilizana nao mawazo yao ni yale mabaya. Hakuna namna wewe utakuwa na mawazo mazuri, kwa sababu Mungu alishasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa hiyo tubadili mawazo yetu, hatua ya kwanza. Na hatua ya pili ni kujiondoa mahala ambapo mawazo mabaya yanakuwa yanatolewa mara kwa mara, unless umelazimika hapo. Labda kwenye kikao cha ukoo majamaa yanasema hivi, tukatoe kafara kwa mizimu, ndio changia pointi gani hapo? Eh? Ndio ukoo mzima mmekaa hapo baada ya msiba wa ndugu yenu fulani, mmekaa sasa, misiba imekuwa mingi, kuna jambo tumefanya kwenye mizimu ambalo sio sawa, na leo naye fulani alikufa kifo hiki hiki, na huyu naye amekufa hiki hiki, tutaisha sasa, twende tukatoe kafara kwenye mizimu. Ndio watu wanatoa watu kama hilo, ndio wewe uko hapo kwenye kikao hicho hapo, unafanyaje hapo? Na majamaa ukiwashauri wanaona dini zimeshawafanya hamna akili. Hizi dini za wazungu, sisi tulikuwa na dini zetu zamani, hao wazungu ndio wametuletea hizi. Mwenyekiti, hebu tuendelee na hoja. Umeelewa hapo? Ndio umetoa wazo, ndio umejibu hivyo. Unafanyaje hicho kwenye hicho kikao, unaendelea kufanya nini?
Nenda kunyoosha miguu pembeni.
Hiyo lazima ukanyosha nyosha miguu wapi? Pembeni, nje. Na sasa uwe kubali kustahimili watakapokuja kuanza kukushambulia na mawazo yao yale yale, maana umedharau kikao cha nini? Cha ukoo, watakupiga faini sasa hapo. Sasa ndio toa hela za Yesu ambazo amekupatia kwenda kulipa kikao cha mizimu. Kutoa faini kwenye kikao cha mizimu, hiyo inakuwa nayo umejirahisi sana, eh? Ukikataa kulipa watafanyaje? Kuanzia leo tunakutenga kwenye ukoo. Sasa utastahimili kutengwa na ukoo, eh? Ni mpaka uelewe hivi, mimi na nyie tulishatengana, kwa sababu huwezi wewe kuishi koo ngapi? Mbili.
Tangu ulipobatizwa ulivunja ukoo ule wa kwanza. Kinachoendelea hapa ni hali tu ya kujuana ile mlio nayo, kwa sababu ndio watu umeishi nao karibu muda mrefu, lakini kusema kwamba kuna ukoo haupo, labda kama unataka kuongea uongo, lakini ukweli ni kwamba ulipokubali kuzaliwa mara ya pili ulikuwa unatangaza kwamba wewe umehama ukoo kutoka ule uliokuwepo awali, sasa umeingia ukoo mwingine. Kwa nini unaenda kule mara kwa mara? Ni kwa sababu ni watu wa karibu ambao wewe umewafahamu kuliko watu wengine wote duniani. Kwa hiyo una huruma nao zaidi kuliko watu wengine duniani. Ila kusema kwamba mna damu moja sio kweli. Wewe una damu ya Kristo, wewe una damu ile ya Adamu wa kwanza. Hiyo inaingiaje hapo? Eh? Na kama hiyo utaona kabisa haiwezekani, hivi ni uongo tunachoongea. Wewe subiri Yesu siku akija. Si wale waliojiunga kwenye ukoo wa Yesu watachukuliwa kwenda mbinguni? Wale waliokataa, baba mama walioasi wakakataa, na shangazi na mjomba na bibi na babu ambao wamekuwa wakorofi dhidi ya Mungu, nao utakuwa unapanda kwenye mawingu na ule ukorofi wao, si hamna? Si ndio hivyo? Utawaacha hata kama wanalia, sasa mtoto wetu mbona unatuacha? Mimi sina namna. Sasa mimi nifanyaje? Nivue joo wangu ili takatifu nirudi hapo kwenye hali yenu, nikue hapo eh? Na hata ukimwambia Yesu nifute tu mimi kwenye kitabu chako kile, nataka niteremke, naye anasema hii mimi mwenye dhambi tu ndo nawafutaga, mimi siwezi kumfuta mtu ambaye hana dhambi, si ndio hivyo? Kwa hiyo hii itadhihirika wazi kwamba wewe na wao ni koo mbili ngapi tofauti. Sasa tunataka tusubiri mpaka siku ya kupaa mawinguni ndio tuelewe hilo. Kuelewa leo ni gumu ha? Kama bado tuko tunashikilia yale mawazo yale ya kwenye lile jengo la kwanza ambao ndio wao wanaishi hapo, ni sawa, ila kama tumeshabomoa tukahama tukaenda nchi nyingine kujenga jengo lingine, hiyo haiwi ngumu. Kwa hiyo tubadili mawazo na tujitahidi sana kuwa mbali na watu ambao mawazo yao yako kinyume na sheria ya nani? Ya Mungu. Sheria ya Mungu ni wazo la Mungu, na kwa kuishi na sisi mawazo yetu yanakuwa mawazo ya Mungu yanakuwa mawazo yetu. Ndivyo hivyo maandiko yametuambia, na ndivyo ambavyo tumeona tabia inaanzia kwenye mawazo. Bwana aweze kutubariki sabato ya leo kwa vipindi vingine vinavyoendelea.
Amina.